Niseme nyie ambao ministers mnachipukia, kuna mahali mnakuwa mnafeli sana, mnazingua. Sasa mtu umepata neema, umeimba Jumapili moja huko kanisani kwenu, bahati nzuri wingu likashuka vizuri kabisa, watu wakahudumiwa, wakabarikiwa. Unavotoka pale nje watu wakakupa mikono, bwana umefanya vizuri, tumehudumiwa, tumebarikiwa. Wengine wakakushikisha hata zile bukubuku. Wewe unatoka hapo unanyanyua mabega. Oh, umeona tu mtu ameandaa ibada, umeanza piga simu. Halo, naomba niweke kwenye posta na mimi nitakuja kuhudumu. Naomba niweke kwenye posta. Umeona sijui mtu na mwingine ya kanisa fulani limeandaa ibada, unapiga simu au unaenda kabisa kwa mfano. Hivi badala siku hiyo umeshusha wingu ukazane, siku nyingine wingu lishuke zaidi, ufanye vizuri zaidi. Wewe unaanza kuombaomba ukahudumu kwa watu na hiyo tenzi yako moja, sijui ulibahatisha wimbo mmoja ukawa kwenye piki siku hiyo, tayari unaanza kuombaomba viposta kwenye posta uwepo. Halo, utaenda kututilia aibu. Hebu tulia, jifunze, omba kibali. Yaani ukiendelea kujifunza utapata kibali ambacho utaitwa kila sehemu, na utaitwa sehemu ambazo utashangaa maishani mwako. Utaenda nchi zote. Sasa wewe umeshusha wingu siku moja, unataka uanze kukaa kwenye posta za huko mtaani. Wewe kuwa na adabu bwana. Kaa chini, jifunze. Omba kibali kwa Mungu. Omba Mungu akupe mafunuo zaidi ili uendelee kila utakaposimama wingu lishuke, watu wabarikiwe. Mnaniangusha bana hivi vijana.